Yeyote aliyekubali kupeperusha bendera ya Yesu lazima ajikane, lazima aukane uovu. Wakati Christina Shusho anajitahidi kutaka kumtetea askari mwenzake, anasema tunamtetea askari mwenzetu, tunampigania askari mwenzetu, tunampigania, alafu anamgeukia mwenzake anamwambia Upendo Nkone, wewe unasemaje kwa huyo askari mwenzako? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu Upendo Nkone akasema, hata mimi kuna siku nilikosea, hata mimi kuna siku nilipishana na Mungu wangu, lakini niliona dawa ni kurudi msalabani, nikaomba, nikapatana na Mungu wangu, alafu nikamaliza, nikarudi kwa jamii yangu inayonitazama, inayonisikiliza, inayopenda huduma yangu, nikamwambia ndugu zangu, nilikosea, nilikosea, ninaomba nisamehewe. Huo ndio moyo wa Kristo, wenye kushuka, wenye kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. It is me, Pastor Abedinego Leparako, nyundo ya Bwana, nyundo ya Bwana. Yako mambo yanayoendelea, yako mambo tunapaswa kuyaweka sawa kama watumishi wa Mungu. Na ikiwa Mungu ameniita katika nchi hii ya Tanzania, hatutakubali kulea uovu. Ikiwa Mungu amenisimamisha katika nchi ya Tanzania, hatutafumbia macho uovu unaoendelea katika nchi hii, ili tuweze kunusuru kizazi kijacho na ili tuweze kuokoa ndugu zetu kwa Kristo au ndugu zetu katika imani. Yako mambo mengi yanayoendelea ambayo yametokana au yameletwa na kuzimu. Kuzimu ina produce vitu. Kuzimu inazalisha vitu kutoka kwa watumishi wanaojiita wa Mungu. Wanazalisha vitu ambavyo ukiviangalia kwa muonekano au kwa namna wanavyovipresenti katikati ya jamii, wenye macho ya rohoni tu ndio watajua kwamba hiki kimeproduziwa na kuzimu. Lakini wale wasio na macho ya rohoni, wengi ndio wale watakaye kuwa wakishadadia, wakitoa ongera, wakiweza kusifia kwa kila namna. Lakini kama Mungu aishivyo, nasema kama Mungu aishivyo, ikiwa nyundo ya Bwana nitakuwepo, sintanyamaza in the name of Jesus. Sintanyamaza in the name of Jesus. Liko ili sakata linaendelea la mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, yani familia yao kwa ujumla. Nilijaribu kuweka msingi, kujaribu kusawazisha na kuleta na kujaribu kuweka hekima na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alinituma niongee ili kuweza kusawazisha ili sekeseke au kuweza kuleta amani katikati ya familia. Lakini bado ninaona kuna watu wengine, ninaona kuna watumishi wengine ambao wana majina na wengine ni waimbaji wenzake Martha Mwaipaja, wanainuka na kutaka kumpigia kifua Martha Mwaipaja na kumuonyesha ya kwamba hajakosea. Niko mbele ya smartphone yako kukukemea ewe mwimbaji, ewe mtumishi unayemwonyesha ya kwamba Martha Mwaipaja hajakosea. Ninakukemea kwa jina la Bwana wa majeshi, in the name of Jesus. Martha amekosea na Martha anatakiwa atubu. Martha anatakiwa arudi msalabani. Yuko mwimbaji amesimama anaongea kwenye concert moja au kwenye sehemu alipokuwa kwenye tamasha fulani, alikuwa anazungumza anasema, hey, lazima tuutetee mwili wa Kristo, lazima tumpiganie askari mwenzetu, lazima tumpiganie kamanda mwenzetu. Sikiliza nikwambie, askari wa Yesu anatetewa na Yesu mwenyewe. Nikupe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Maandiko yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwani chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Martha Mwaipaja haya aliyapanda, kwa hiyo ni haki yake kuvuna. Kelele hizi zinazosambaa ulimwenguni kote ni sauti ya Mungu ikimwambia atengeneze tena, arudi msalabani, arudi msalabani, hatubu, hatubu. Maana kelele hizi Ni kelele za Bwana zikimwambia ageuke na arudi kwenye toba. Nichukue nafasi hii kumpongeza Upendo Nkone. Upendo Nkone ni moja kati ya watumishi ambao kwa sasa, wanapaswa kuangaliwa na wanapaswa kuheshimiwa. Yeyote aliyekubali kupeperusha bendera ya Yesu lazima ajikane, lazima aukane uovu. Wakati Christina Shusho anajitahidi kutaka kumtetea askari mwenzake, anasema tunamtetea askari mwenzetu, tunampigania askari mwenzetu, tunampigania, alafu anamgeukia mwenzake anamwambia Upendo Nkone, wewe unasemaje kwa huyo askari mwenzako? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu Upendo Nkone akasema, hata mimi kuna siku nilikosea, hata mimi kuna siku nilipishana na Mungu wangu, lakini niliona dawa ni kurudi msalabani, nikaomba, nikapatana na Mungu wangu, alafu nikamaliza, nikarudi kwa jamii yangu inayonitazama, inayonisikiliza, inayopenda huduma yangu, nikamwambia ndugu zangu, nilikosea, nilikosea, ninaomba nisamehewe. Huo ndio moyo wa Kristo, wenye kushuka, wenye kunyenyekea. Tatizo linalowatesa waimbaji wengi ni roho ya kiburi, roho ya jeuri, roho ya kujiona wamefanikiwa, roho ya kujiona wana majina, hakuna anayeweza kuwafikia. Nataka nikwambie, huo umaarufu ulio nao unaweza ukachafuliwa. Kila sehemu ukipita unanuka mavi, unanuka mwaro, watu wanakunyoshea vidole. Mungu akikupa neema ya kushaini kwa wema, Mungu akikupa neema ya kupendeza machoni kwa watu kwa huduma aliyoweka ndani yako, jifunze kunyenyekea. Na roho ya kiburi na jeuri hii ndio inawaangamiza watumishi wengi wakubwa, watumishi wengi wenye vipawa na karama, na huduma zao zinakufa kwa sababu yeyote yule ajiinuae anashushwa. Na kusii katika jina la Yesu, Martha Mwaipaja, usisikilize maneno ya Christina Shusho. Hakuna anayekutetea katika uovu. Uovu, hakuna atakayesimama na wewe katika uovu. Ukiona kuna mtu anasimama na wewe kukutetea, ujue ni waovu wenzako, ni waovu wenzako, ni waovu wenzako. Yeyote atakayesimama kukutetea katika hili, oh, tunakutetea askari mwenzetu, nataka niseme ni waovu wenzako, ni waovu wenzako. Lakini wale ambao watakukemea na kukuonya, kumbuka ya kwamba hao ni sauti ya Bwana, ni sauti ya Mungu ambayo inataka ikurudishe msalabani, ikurudishe kwenye toba. Rudi msalabani, rudi msalabani, rudi msalabani. Christina Shusho, unatakiwa ugeuke, urudi msalabani. Hamna anayemtetea Martha Mwaipaja kwa makosa aliyoyatenda. Anachotakiwa ni kurudi msalabani, ni kutengeneza na familia yake. Maandiko yanasema ni vema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Martha Mwaipaja, rudi kwenye familia yako, upatane. Huwezi kutuimbia Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, Yesu amekuinua, Yesu anafanya 1 2 3, wakati ameshindwa kufanya kwa ndugu zako, ameshindwa kufanya kati yako wewe na jamii yako, ameshindwa kufanya kati yako wewe na jamii yako.
Sema wote tumechoka. Tumechoka. Wanaotafuta content kutumia muziki wa injili mwisho. Acha Yesu apiganie watu wake. Mapito ni kipimo cha imani.
Amen. Wa kuabudiwa.
Kwa hiyo wewe uongezi neno.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa,
Ulipigwa.
Na wewe ni mmoja wapo ulishare wewe.
Ndio, wako hapa. Ndio.
Mimi nilichofanya wakati nimepigwa, niligundua kosa langu.
Yes.
Na nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, nilikosa, niliteleza, naomba unisamehe.
Ndio.
Nikapatana na Mungu na nikarudi kwenu ndugu zangu kuwaomba mnisamehe na mnihurumie. Amen.
Uliteleza kwenye nini ile, kwenye nani?
Kule nilienda kuimba kule nani?
Kwa nini nimesema hivyo? Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako.